Mimi mwenyewe zile hela niko nazitolea macho. Juma nazitolea macho. Wewe unazitaka, mimi nazitaka.
Mama Khadija, umekaa tu unawaza pesa, unawaza tu pesa ambao mtoto wako ndo karibu afu.
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Latifa na Mama Khadija. Wameamua waongea kiutu uzima. Unajua wanaona kama wanafaidisha watu. Kwa nini mmeamua mrudi mezani?
Mimi hapa kilichonileta nimekuja kwanza kuongea na mtu mzima mwenzangu. Kwa sababu yeye Mama Khadija ndo anajua kila kitu kilikopo kinaendelea hatua gani mpaka hatua ya mwisho kilichofanyika. Na maana anaijua hatua nyingine mpaka nyingine. Nilichomfuata mimi na kumwambia mtu mzima mwenzangu. Kwa Mama Khadija, maisha anayoishi Juma sasa hivi unayapenda? Au maisha anayoishi Khadija wewe umeridhika nayo ikiwa kama mzazi?
Kiukweli mimi sijaridhika nazo. Kwa sababu mimi nilijua ni tungepata zile pesa. Kwa sababu nyie bwana, nyie hapa mjini nyie mna nyumba nyingi. Mimi ninajua tu usingepata tabu ile hata ingeuzwa. Lakini zile hela mwenyewe.
Lakini Mama Khadija hukutakiwa kuongea hivyo. Wewe ni mtu mzima na unajua hali halisi ya maisha. Na wote unajua sisi tuna watoto. Hivi hujui kama Khadija ana mtoto?
Najua mjukuu na wewe.
Unajua. Kwa hiyo ulitegemea yule mtoto kesho mnamtengenezea mazingira gani?
Hakuishi angeishi tu. Lakini mimi kinachoniuma roho sasa hivi mama Latifa nakuelekeza. Mimi roho inaniuma zile hela zilipoendea. Yaani mimi sijazifaidi hata.
Kwa hiyo mlimshawishi Juma auze nyumba kutokana mpate hela mpate kutumia na matumizi yenu binafsi.
Mimi hilo shauri la kushawishika sikuwepo.
Hamkuwaza end of the day mwisho wake utakuwaje. Haya, sasa hivi nini kinaendelea?
Mimi mwenyewe napata mateso. Yaani kinachoendelea sasa hivi mwenyewe napata mateso, ndio maana nikamfukuza mimi Khadija ili ni hasira zangu nikae tu mwenyewe nyumbani.
Kwa hiyo sasa hata kama umemfukuza, wewe unapata hasara gani? Unapata faida gani? Khadija ndo kama hivyo, nyumba ishauzwa, akamshawishi mume wake, wameuza nyumba. Haya, mbaya zaidi Khadija huyo huyo ile hela kaja kutapeliwa na mwanaume mwingine. Unafikiri nini kinaendelea?
Yaani unavyoongea hivyo.
Mimi Khadija kwangu sitaki kumuona tena na Juma. Kama Juma hayuko kwenye maisha yangu sasa hivi, Juma anafanya maisha yake.
Haya ndio kwa nilipopeleka milioni 50 mimi mwenyewe, yani roho inaniuma.
Ndio hivyo, cha msingi na cha sekondari. Mama Khadija tunafanya nini? Mimi nimechoka. Nimechoka kabisa. Mwanangu anapata shida.
Sasa hapo mimi mwenyewe nateseka. Kwa sababu gani? Mimi hela sijapata. Alafu lawama zitakuja kunishukia mimi. Unadhani mimi hiyo hela nyingine mimi naitolea wapi? Hata nikwambia haya nitakusaidia, nitakuchangia kidogo, itatosha kununua nyumba nyingine? Haitoshi. Hata ningepata ningekaa na milioni hata 20, ningekwambia bwana kuna viwanja kanunue, utajenga hata chumba kimoja, milioni 20 ingetosha.
Kwa hiyo kiwanja utakachonunua iko unanunua ndio. Unachukua matofali tu unayapanga basi.
Milioni 20 chumba kimoja kinajengeka, kinakuwa kama safe container.
Na kiwanja umo umo milioni 20.
Si milioni 6 ya kiwanja. Milioni 10 unasimamisha chumba kimoja. Kwa kweli. Yaani mimi hela sijachukua. Alafu nakuja kupewa lawama nilipe jamani. Ona.
Kwa Mama Khadija umekaa tu unawaza pesa, unawaza tu pesa ambao mtoto wako ndo karibu, afu unakaa tu mama mtu mzima, yani umekaa kutokana na nini? Wewe ndio utakiwa, wewe ndio umwambie mwanao, mwanangu hicho unachokifanya Khadija sio sawa. Pale Khadija wewe umezaa mtoto wako, mwisho wa siku itakuwaje? Lakini wewe huyo huyo ulikopo unataka udondada.
Wewe ulikuwa unajisifia una nyumba Kigogo, tukasema
Ulikopo unataka unajisifia na nini? Ni kweli ile nyumba ni ya baba yangu. Kama uko wewe mwenyewe si uko nyumba ya ulisi. Kwa nini usiuze nyumba yako ya ulisi?
Urisi au.
Kumbe unajua kama ulisi hauziki, mimi nikauweka ulisi wangu na ndio hapa sasa hivi nilipokimbilia. Unafikiri bila kukosa ile nyumba, labda nyumba ya babangu ningeiuza. Leo ningekimbilia wapi? Ningekuwa mgeni wa nani hapa mjini?
Ungezalilika kwa kweli, kwa sababu mimi nisingekupokea nyumbani kwako.
Kwa hiyo tu mtu ana nyumba nyingi basi ndio kila nyumba nyingi basi wewe uuze uuze uuze. Haujui kesho yako.
Yaani sijui ilikuwaje Khadija akamshawishi Juma.
Na kitu kingine hapo Mama Khadija au Mama Latifa tukisema tuangalie, huyu hapa huyu alitapeli hela maana yake ni mkwewe. Na kama ni mkwewe lazima huyu atakuwa na taarifa zake, wanajua vizuri.
Anamjua vizuri, anamjua. Ina maana huyo bwana wake bwana
Kwa ndo mtangazaji na Mama Latifa mlikotoka kwa mmeshauriana kwamba mimi nitakuja kuwapeni hizo pesa za hiyo nyumba.
huyo nani na Khadija huyo.
Mshirikiano wewe na Mama Latifa
Ina maana huyo mwanaume alomtapeli Khadija, tuongee ukweli Mama Khadija, ina maana wewe humjui.
yupo wapi?
Mimi mwanaume mimi namsikia sikia Khadija anamtaja.
Unamsikia.
Sijapata kumuona, hajawahi kuniletea kunitambulisha.
Alafu nikuulize kwanza swali. Hivi mwanaume mwingine unamuona kabisa na wakati unajua mwanao si ameolewa?
Ah, mwenzangu wewe ina maana hujachepuka.
Au nikuulize swali. Khadija hajaolewa?
Wewe mbona
Khadija sikaolewa.
Maswala usiingilie, hayo ni binafsi yangu. Kwa hiyo wewe ulikopo unajua kumbe mwanao anachepuka na aliyakuwa na mume wake. Kwa hiyo mwanangu mimi mlimfanyaje? Mlimweka katika kundi gani kwenu nyinyi?
Wewe Baba Juma ulimweka katika kundi gani kipindi na babake mtishi?
Hayo mind your business Mama Hadija, usiingilie maswala yangu mimi.
Ah, sasa usiniulize. Usiniulize haya maswali hayo.
Ngoja kwanza.
Yeye aniambie tu, huyo mwanaume unamjua tunampataje pataje ili tupate sisi hizo pesa.
Ngoja.
Mwenyewe hizo pesa nazitamani.
Ina maana nyinyi watu wazima mmewahi kuchepuka? Mama Latifa.
Mind your business.
Kuchepuka unachepuka, lakini sasa swala la mtoto wake ambaye huyo mwanaume yeye kwanza, kwa sababu yule mwanaume kaja kwa nia ya kumtapeli Hadija. Ina maana na huyu mama alikuwa analijua hilo swala.
Sawa. Kama inge
Mimi silijui.
Kwa sababu yeye kwa akili yake
lakini kwenye ile ya kuchepuka kwamba Hadija alikuwa anakosea, kumbe na nyinyi wenyewe wako wenyewe mnachepuka.
hayo ni sawa, tukopo tunachepuka, lakini hatujakuwa mpumbavu kama yeye kumkabidhi mwanaume milioni 50, ukamkabidhi mwanaume.
Usiongee hivyo, mimi roho inaniuma. Mimi nimeshajitangaza hapa mtaani.
Sawa, mtu unachepuka. Hivi unachepuka kweli ukachukua mihela kweli umpelekee mwanaume? Sasa huko ni kuchepuka na utaila aliofanya mtoto wako.
Sasa unakuta nakutangazia kwamba nakupenda sana na wewe ndo mwenye akili.
Chizi ule aliofanya. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe zile hela niko nazitolea macho. Juma nazitolea macho. Wewe unazitaka, mimi nazitaka. Jamani, zile hela kaenda kampa tu mtu kirahisi rahisi. Sasa hapa Mama Juma nikwambie tu, kama mama mkwe wa mwanangu, tufanye process tumpate huyo kijana, tumkamate ili atuambie hizo hela kaziweka wapi. Ukizipata hela zako utachukua, utanigea hata milioni 1 kwa ajili ya kukusaidia.
Da bure huyo.
Sasa wewe mwenza
Bado nazitamani.
Hey, huyu mama bure kumbe.
hizo hela mtangazaji jamani. Sasa kwa mimi nitafuatilia bure? Kumfuatilia ruti za pikipiki za nini bure jamani? Ah, Mama Juma hata milioni 1 nitapata.
Mimi ninachotaka tu, naomba kwanza mtafute mwanao kwanza, jambo la msingi.
Hadi jamani nimtafute.
Sikiliza basi ninachokwambia. Mtafute mwanao, kaa naye chini. Natoa nafasi hii. Yesi anamtaka Juma. Ahakikishe kampata yule mwanaume alomtapeli hizo hela. Yule mwanaume akishakuwa katika vyombo vya sheria, ameingia katika nguvu za sheria, atarudiana na Juma. Tena ndoa nitawafungisha upya.
Ha? Kwa umeivunja hiyo ndoa yao.
Hamna tena ndoa hapa.
Hapo sasa tutakoseana. Mimi pia sitokubali kwenda. Yaani mwanangu umwachanishe na Juma. Akati wenyewe anapenda.
Mbona hapa hamna ndoa?
Unadhani Hadija atakubali hilo swala?
Ameshakubali, yuko wapi sasa hivi?
Hadija anaishi wapi? Unajua anakoishi Hadija?
Kiukweli mtangazaji, naumia nafsi kumfukuza mwanangu maana sina mtoto mwingine zaidi ya yule. Mimi ni pesa.
Na sababu ya kumfukuza ni hela.
Pesa.
Wewe una tamaa sana.
Pesa sabuni ya roho. Aweza kanidolishia mimi hela naziona mbele ya macho yangu hivi hivi hivi, mtangazaji kweli. Ah, hata wewe ungekubali. Hivi live naziona hela hivi nyekundu nyekundu. Leo zinanipitia. Anaenda kupewa mtu tu simjui, hanijui, sijakutambulishwa hata siku moja. Yani Hadija sijui alirogwa. Yani.
Kumbe mchawi na anarogwa. Mchawi naye kumbe anarogagwa. Mimi nilikuwa sijui.
Oh.
Bado jana karogwa.
Ah, wataka useme mkwe wako mchawi au?
Hadija anajulikana kama Hadija Kigagu, wewe na mama yake yote.
Hadija anajua.
Tumziwa mwenzangu kidogo, wewe mwenzangu alhamdulillah Mwenyezi Mungu akupa kipaji cha upiloti na mwanao inajulikana. Kwa Hadija naye karogwa, mchawi karogwa. Ndo kashawishika kutoa mihela yote.
We mama unataka hela zako au umekuja na mambo mengine?
Mimi nashangaa mchawi naye kapata mirogo.
We naona hela zako uzitaki. Usinichoshe sana.
Mimi nilichokitoa kwa Hadija ndio maana mtafute mwanao, mwambie amtafute mtu wake alomtafuta. Atutonye, tukishamkamata atarudiana na mume wake. Sana anampenda sana Hadija, anampenda sana Juma. Mimi najua Hadija hana maisha bila Juma. Kwa hiyo mradi hii nafasi, alafu ikibidi tukishamrudisha tena ndani ya nyumba, amtafute bwana mwingine akauze nyumba Morogoro.
Ukauze Morogoro? Yaani tukipesha ushapata hizo hela zako.
Ikishapatikana ile pale, tutanunua nyumba nyingine tena. Amtafute tena bwana mwingine. Mwelekeze mwanao maelekezo nayokupa. Amtafute tena bwana mwingine wakauze nyumba tena Morogoro. Amshawishi tena Juma akauze nyumba Morogoro. Amuonge tena bwana mwingine.
Mimi najua uniambie mimi ni mshawishi, amshawishi mume wake auze ile nyumba ya Morogoro tupate fidia zile hela tunazozitafuta.
Yaani mimi ninachokuambia wewe, mwambie Hadija, huyo bwana akishapatikana, huyo bwana akishapatikana huyo, hakikisha vile mzigo wetu umesharudi.
Kuwa na heshima.
Si anarudi tena kwenye ndoa yake na Juma. Kwa hiyo akishaingia tena kwenye ndoa, amshawishi tena Juma, akishapata mchepuko mwingine wakauze tena na ile nyumba ya Morogoro.
Au mama Hadija wewe unasemaje? Yaani kwa sasa unatamani iuzwe tena nyumba Morogoro?
Mpaka apate hizo hela leo. Maana prosesi ndefu tena hii hapo. Mwaka unaweza kaisha.
Ndio. Kwa hiyo bora iweje sasa kama maamuzi yako?
Yeye kama anataka aendelee kubaki mjini, tuuze ile ya Morogoro ili tununue nyumba huko mjini.
Alafu au muuze ili mfidie pale ambapo kupata zile pesa.
Auze nani sasa nyumba Morogoro?
Wewe
Mimi nyumba Morogoro kwangu?
si mume wako jamani.
Ushasema mume wangu, si yangu. Au juu hapa.
Na wewe unaweza kumshawishi mume wako mkauza mkaja kujenga huko.
Sasa hilo jukumu la nyinyi kwenye uwezo wa kushawishi, mkamshawishi tena Juma akauza tena nyumba babake Morogoro, sio mimi tena. Kwa sababu mwanzo simjua kumshawishi.
Mimi unaniumiza roho hizo hela. Yaani saizi ungekuwa unakuja mimi naongea Kiingereza afu nimekukaribisha na wine. Siongei sana, yani maneno kidogo, pesa nyingi. Yaani jamani. Maneno kidogo.
Na upo comfortable kabisa.
Hata chembe.
Sasa hela sina, ananitia stress. Tufanye mpango tumpate huyo mwizi wa hizo hela. Yeye ananiambia
Mwenzako akufuata kistaarabu, hata muungane mjue jinsi gani mnaweza mkazirudisha tena.
ndio hicho anishauri ushauri mzuri, kwa sababu mimi Mama Khadija mambo menyewe yanaenda kwa upepo.
Yaani unajua huyu mama mimi namuona hapa. Tunafanyaje? Mimi naona anaongea upwampwa tu. Yaani anawaza hela tu, hana anachokifikiria. Hajui hatima mtoto wake. Hivi vipi, hajulikani maisha yake yakoje.
Unajua kama Khadija amekamatwa huko Msimbazi au jui?
Anachowaza ni hela tu.
Anafanya nini huko Khadija?
Amenaswa na wahuni.
Kanaswa. Kweli Mama Latifa, hizo habari unazo? Basi naomba unipeleke mwanangu.
Wewe si unawaza tu pesa, unataka kujua habari ya mtoto wako. Wewe unazowaza tu wewe don dada. Ndio maisha yako yalivyo.
Mtangazaji, niambie basi. Yuko wapi?
Unajua hali ya Khadija kwa sasa?
Mimi sijui. Kwa umeniambia kabako na auni.
Hajabakwa, amenaswa.
Kanaswa ndo nini?
Matope alikuwa anavuka.
Au akamsaidia?
Wakamsaidia akatoka.
Mwache tu endelee kuna maisha yake. Mzee akapata matatizo lakini basi ukimwona mwambie arudi. Aje aombe msamaha.
Kwa nani?
Kwangu, unataka aje kuomba kwako msamaha?
Kwako wewe. Nifikiri kwangu mimi.
Wewe hela zako utazipata tu. Ila tu cha msingi Khadija arudi nyumbani, kama unakutana naye au unajua alipo. Kamwambia Khadija arudi nyumbani ili mimi nije huku nimbane kisago ili akatupeleka kwa huyo mtu tupate hizo hela. Sasa ukiendelea mimi kunifatafata mimi nitakuwa sina jibu kamili.
Sio nimekufatafata. Unajua mama Khadija ndio maana anasema watu wanene akili zao zote zinakimbilia kwenye mwili. Maanake anasemaga hivyo watu wanene wote akili zao zote zinakimbilia kwenye nyama. Kwa sababu mimi nimekuja tujue tunafanyaje, tunampataje yule mtu tupate hizo hela. Wewe si shida yako hela, tukimpata yule mtu mimi sio milioni 1, mimi nakupa milioni 2. Hakikisha yule mtu tunampata.
Hey! Hey! Hiyo kazi imeisha, tutaandikishiana lakini.
Hapo hamna maandishi, mimi nakupa tu. Mimi nakupa.
Hivi hivi ni force tu mazingira.
Sasa umeona? Mimi nitakupa. Hata isipopatikana nitakupa tu ya usumbufu.
Basi tuseme inshallah.
Nataka pesa.
Pesa mingi
Saa hizi unafanyaje kuunganisha tena Juma na Khadija wewe kama wewe?
ni waene warudiane. Si nilienda kumpelekea. Sasa Juma sijui alimfukuza.
Kuhakikisha watu wanarudi wawe na maisha salama. Juma nako anakuishi kule akupa salama, hata Khadija anakuishi akupa salama.
Kwa hao wakai pamoja. Mimi nilivyoenda kumpelekea Juma ina maana kamfukuza.
Alimfukuza ndio.
Sasa anaishi wapi mwanangu?
Polini.
Mwambieni arudi. Kwani mimi hapa hichi kibanda nimemfukuza tu kwa maneno siku ile. Mimi nilijua kama mtoto mwingine atajirekebisha, atakuja kuniambia mama, mimi nataka hivi na hivi, basi hivi na hivi. Lakini kaondoka moja kwa moja mwanangu, mimi sijui kaenda wapi mimi. Kama kaenda huko sijui kwa mama nani akamnunulia uchawi.
Na sasa kama ndio hivyo, huyu mtu unaonaje mnaweza mkaungana kweli mkasaidiana hii kikafatikana chochote kile kinachowezekana.
Tupeane tu taarifa kitakachoendelea. Kwa sababu namba ya simu yangu anayo. Basi.
Sasa ni muda wa kuungana, haina haja ya kuwa tofauti.
Kwani maana kuungana ni nini? Maana tuwe mwili mmoja.
Tumepeana namba za simu. Mimi hapa ni kama yeye mwenyewe anajua. Na yeye mtangazaji tusaidie tu. Khadija arudi nyumbani ili mimi atakaporudi nitampokea kwa shangwe. Atakavyoingia ndani ndo nitamwambia Khadija.
Utambana manake.
Nitampa kipigo hicho, alafu ndo atanipeleka kwa huyo mtu.
Alafu mkifika kule mtapeliwe na nyinyi nyumba yenu.
Huyo mtu atapeli nyumba yangu mimi.
Ndio.
Anajua mazindiko yake ile nyumba.
Kwamba inatapeliwa nyumba ya wajinga tu.
Kainunua hiyo nyumba, akiingia humo ndani halali, anairudisha. Wewe unajua nyumba ya Khadija wewe? We, tena asichezee. Halali.
Anaweza kanua mchawi mwenzenu.
Atapambana nao atakaokuta.
Okay, Mama Latifa unasemaje hapa tunapomalizia labda?
Mimi tu nachotaka kuambia jamani, wakwe nyinyi wa mama mwenye watoto wa kike, mtoto wako kila tu anapokuambia basi mimi nina bwana, ukamsherehekea, alafu unajua kabisa mwanao mimi yule mtoto ulimuozesha.
Hayo maneno yafe.
Wewe unajua mwanao ulimuozesha, mwanao anachepuka, mwisho wa siku mwanao kama hivyo.
Kuchepuka kawaida bwana.
Basi chepuka kistaarabu, unachepuka mpaka unakosa akili, mpaka unahonga nyumba kweli jamani. Na pesa juu. Hivyo mwana una akili kweli wewe? Kwa wazazi tusiwasherekee watoto wetu wa kike matendo yao wanayofanya.
Ile mwanangu kakosea.
Hususan jirani yangu hapa.
Madija?
Mimi naona tu kawaida. Mafiga matatu bwana, mafiga moja alivishi mboga. Mchai mafiga hayo matatu.
Kauli za Wazalamu.
Yeye huyo anajifanya yeye mwenyewe baba avintishi, ilimtokea nini? Maziwa.
Hayo none of your business.
Yeye akasema mimi mwanangu ni mshauri asiwe na kitu cha pembeni.
Kichenchede.
Yeye alifanya nini?
Unapomiliki mume wa mtu, yes, alikopo na mchepuko, lakini mchepuko wake yeye mwanao alijitoa sana mpaka kudiriki kumshawishi mume wake na kuuza nyumba, mwisho wa siku yeye kiko wapi? Hivyo yule kweli alikopo mchepuko, matatizo yale, kumtapeli. Wewe hujui kama mwanao kaingizwa mjini? Katapeliwa. Hizo hela mngefanya maisha ni bora kama kumkimbia, angemkimbia Juma basi mkaenda sehemu mkaenda kutumia zile hela mkafanya maisha.
Tungeenda hata Paris Coast.
Bora ningesema kweli ametumia jambo la maana, yule mwanamke ana akili kuliko huu ushenzi aliofanya, si utopolo huu.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.